Aya 29 hadi 34. Siku ya pili Yohane Mbatizaji alimuona Yesu anakuja kwake, akasema, "Tazama, Mwana-Kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja nyuma yangu, ambaye amekuwa mbele yangu, maana alikuwa kabla yangu. Wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndiyo maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji. Tena Yohane akashuhudia akisema, nimemwona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake. Wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo ndiye aliyeniambia, yeye ambaye utamuona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Nami nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu. Neno la Bwana. Roho Mkuu mfariji mwema. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Wapendwa katika Kristo, hii ni Dominika ya pili ya kawaida katika mwaka A wa Kanisa. Mpendwa katika Kristo, masomo yote ya Dominika hii yanatupeleka kutafakari juu ya wito. Tunatafakari juu ya wito. Sisi wote tumeitwa na wito wetu mkuu ni kuwa watakatifu. Mtume Paulo anatuambia kwamba kila Mkristo ameitwa na ana wito. Wito wetu ni mwendelezo wa wito wa Yesu Kristo ambaye Yohane Mbatizaji anamwita mwana kondoo wa Mungu, yaani yule anayejitoa mwenyewe ili wengine wapate uzima. Kuwe mwana kondoo wa Mungu maana yake yeye anayejitoa mwenyewe ili wengine wapate uzima. Wapendwa, tangu Agano la Kale Mungu alichagua watu kwa utume wake wa wokovu. Anayeitikia wito ni mtumishi ambaye hatafuti utukufu au ukubwa, bali huwa mnyenyekevu akimpa Mungu sifa. Pendwa katika Kristo, kiingia katika somo la kwanza tunaona Nabii Isaya sura ya 49 mstari wa 3 hadi wa 6 anasema kwamba Bwana aliniambia, wewe u mtumishi wangu Israeli, ambaye katika wewe nitatukuzwa. Na sasa Bwana anasema hivi, yeye aliyeniumba tangu tumboni niwe mtumishi wake. Anasema kwamba aliumbwa tangu tumboni, tangu hajazaliwa alikuwa ameitwa kuwa mtumishi wa Mungu. Pendwa katika Kristo, mtumishi wa Mungu hakutafuta utukufu au ukubwa. Utukufu ni nini? Mtumishi wa Mungu hakutafuta pesa, hakuwa anafanya kazi ili kupata pesa au kupata ukubwa au kupata maujiko au kupata masifa au kujidai kwamba yeye ana upako. Hapana, mtumishi wa Mungu alifanya kazi kwa unyenyekevu akiwa na lengo la kumtangaza Mungu mwenyewe adhihirike, Mungu ndiyo apate sifa. Pendwa katika Kristo, kupitia utumishi wake Mungu anafanya upya agano lake na Israeli. Kwa utiifu wake Mungu na ushirikiano wake anaweza kuleta uongofu Waisraeli na mataifa mengine. Ndugu yangu, mtumishi wa Mungu ana sifa kuu tatu. Sifa ya kwanza ni unyenyekevu. Sifa ya pili ni kufanya kazi kwa ajili ya kutafuta sifa ya yeye Mungu Mwenyezi, sio sifa binafsi. Kutafuta ukuu wa yeye Mungu Mwenyezi, si ukuu binafsi. Katika somo la pili, Mtume Paulo anatuambia kwamba kila Mkristo ameitwa kwa wito wa kuwa mtakatifu. Kila mmoja kati yetu, kila mmoja anaitwa, ana wito wa kuwa mtakatifu. Kwa hiyo sisi wote tumeitwa kuwa watakatifu, na huo utakatifu tutaupata kupitia wito wa maisha. Tutaupata utakatifu kupitia wito wa maisha. Wengi zaidi wameitwa kwa wito wa ndoa, wito wa ndoa. Katika maisha matakatifu ya ndoa, ya uvumilivu katika ndoa, basi taongeza taifa la Mungu, utaleta baraka katika taifa la Mungu. Na ukiishi katika ndoa yako vizuri kabisa, utapata baraka kwa Mwenyezi Mungu. Mungu Mwenyezi atakufungulia mbingu kupitia kuishi vizuri katika ndoa. Tumsifu Yesu Kristo. Ijapokuwa siku hizi ndoa nyingi zina ukakasi. Tumsifu Yesu Kristo. Siku hizi ndoa nyingi zina ukakasi. Ndoa nyingi zinapata changamoto. Kwa nini zina ukakasi? Ndoa nyingi zina ukakasi kwa kuwa msingi unakuwa umekosewa, foundation inakuwa imekosewa. Nyumba ikijengwa juu ya mchanga, ikifika mvua ikipiga pale, flat down. Na hata ndoa nyingi siku hizi zina ukakasi. Ukakasi unatoka wapi katika ndoa? Vitu vitatu. Cha kwanza, ukakasi unatoka pale mtu anapoamua kumuoa binti fulani au kuolewa na kijana fulani akiwa na vigezo vya nje nje, vya nje nje. Mfano, binti anaamua kuolewa na kijana kwa kuwa kijana yule ana hela. Ana nini? Ana hela, pesa. Sasa pesa ni kitu cha kupita. Unaamua kuolewa na kijana fulani kwa kuwa kijana yule ni mcheza mpira mzuri, anachezea ligi kuu. Watu wengi bado hawajui. Tumsifu Yesu Kristo. Kazi ya ucheza mpira ni sawa sawa na uzuri wa msichana. Ni kama maneno yana ukakasi. Yapokee vipi? Yapokee vipi kama ilivyo. Kazi ya ucheza mpira ni sawa na uzuri wa msichana. Mcheza mpira utakuwa kwenye ustaa pale, utang'aa pale juu kwenye ustaa maximum 10 years. Maximum miaka mingapi? 10. Yaani wewe piga uwe garagaza, uweze kusema mimi nimeajiriwa timu ya taifa ya Tanzania, unacheza pale miaka 60, miaka 70. Toka. Timu ya ukoo wenu hiyo. Utacheza cheza pale ukishafika miaka 29 nasema huyu atoke, huyu ameshazeeka. Umeona? Hata msichana mzuri atang'ang'aa ili aolewe maximum miaka 10. Baada hapo lazima aanze kutumia chupingi, foundation, ajibane bane mtu ang'ae ng'ae, kauso akakai. Ameshatoka ligi kuu, ameshatoka ligi kuu, ligi kuu ameshatoka. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kama wewe umemuoa msichana umebezi katika uzuri, kauso kamekaa kwa hivi, maximum miaka 10 out, mpaka aanze kupaka paka chupingi. Umemuoa sijui kwa nini, sijui nini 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 nini. Uzuri unapita, vipaji vinapita, lakini ukimuoa mtu kwa ajili ya nafsi, umeolewa kwa ajili ya nafsi yake. Kwa hali hiyo, ukioa kwa ajili ya nafsi ile, nafsi inabaki maisha yote. Tumsifu Yesu Kristo. Nafsi inabaki maisha yote. Kwa hiyo ukiona ndoa yako inalegalega, ukiona wewe unachepuka chepuka, ujue kwamba ulimuoa mke wako kwa vigezo sio, ulichemka, usirudie tena. Lakini tunaoa mara moja, basi vumilia. Wengi Na ndio wito mkuu. Wachache kidogo wameitwa kwa wito wa utawa, ndio wito wetu. Wameitwa kwa wito wa utawa, wanajitoa maisha yao yote, wanaachana na ndoa, wanaamua kufanya kazi kuu mbili: kusali kwa ajili ya wokovu binafsi na kusali kwa ajili ya kuombea taifa la Mungu. Si ndio masista? Si ndio kazi yenu? Mnasali kujiombea binafsi na kuombea taifa la Mungu. Na wachache zaidi kabisa, wachache sana, ni wazi wachache. Hapa si niko peke yangu jamani? Yaani wote mna sijui mko 400 si 800. Kapadri haka kamoja. Wachache zaidi wameitwa kwa ajili ya wito wa upadri. Nao pia ni kwa ajili ya kutumikia taifa la Mungu, kuadhimisha masakramenti. Hizi ni miito ya maisha. Lakini pia kuna wengine wameitwa pia kutumikia watu wengine kwa ualimu. Wengine wameitwa kutumikia watu wengine kwa udaktari, kwa uganga. Kwa wote tumeitwa. Tukumbuke kwamba wito wa msingi kabisa kwetu sisi wote ni wito wa utakatifu. Ni wito wa utakatifu. Tutaupata utakatifu kupitia miito ya maisha, mfano maisha ya ndoa, maisha ya utawa, maisha ya upadri. Tutaupata utakatifu wa ule wito mkuu kupitia wito wa kazi, ualimu, udaktari, udereva, nini na nini, ni wito. Kwa hiyo maisha yetu ni wito. Na tuliitiwa toka zamani, kabla hatujaliwa, kabla hatujatungwa mimba. Sasa siku hizi tatizo, siku hizi watu wengi hawaitwi, wanajiita. Wanajiita. Mtu ameitwa kwamba akaolewe na huyu hapa, yeye anamkimbia huyu, anaenda kuolewa na yule kule kwa kuwa tajiri, ana hela. Unajiita mwenyewe. Wewe umeitwa uende ukafanya kazi ya ualimu, ukale chaki maisha yako yote chaki, ili sisi tupate elimu sisi. Unasema mimi sitaki ualimu, naenda kwenye siasa. Mapema utavuruga. Wewe umeitwa ukawe daktari, ukauguze watu, ukawe nesi, unakimbia, unaamua kwenda kwenye biashara, utavurunda. Sifu Yesu Kristo. Wito ndio somo la pili. Mpendwa, katika somo la Injili inatuambia kwamba wito wetu ni mwendelezo wa wito wa Yesu Kristo. Yohane Mbatizaji anamwita Yesu Kristo kama mwana kondoo wa Mungu, yaani yule aliyejitoa maisha yake kwa ajili ili wengine wapate uzima. Pelikane. Yesu pelikane. Nyinyi bado hamnifahamu, nyewe wanakuwa mmezaliwa juzi, watu wa 2010. Sasa Yesu pelikane wa mbinguni. Pelikane ni nani? Ni ndege yule ambaye yeye anajikonshumu mwenyewe ili watoto wale. Ajabu sana. Wewe Google tu pelican au pelikane. Yule ndege yule ana mdomo mkubwa tu, anajinyofoa nyama fuchu, patia mtoto. Anajinyofoa, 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 anajinyofoa. Yeye yule ndege anakuwa consumed, anaisha maisha yake yanateketea, ili hali anatoa uhai kwa watoto wake. Na huyu ndio Yesu mwenyewe. Huyu Yesu amefika wito wake, ni yeye ni mwana kondoo, anajitoa sadaka, yeye anateketea, sisi tupate kuishi. Na hiyo inatufundisha hata sisi pia waleo tunaitwa kuongoza kama pelikane, kama pelikane. Tumsifu Yesu Kristo. Kila mmoja katika sehemu yake. Mimi kama padri nijitoe sadaka, nijisadake, ni mimi niteketee ili waumini wangu wapate faida. Kama wewe ni baba, ni mama kwenye familia, wewe ndio unaweza, wewe ndio unafanya. Baba unaona anapambana na hali yake, anateketea, anateseka, ili watoto waishi. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani mimi ninapojitafakari naangalia maisha yetu ya zamani, naona kweli mama yangu alikuwa na wito kweli. Kwa nini? Hatukuwa na hali nzuri sana. Ikipikwa nyama pale, tulizaliwa watoto kama timu ya Yanga. Yanga safi. Yanga ina wachezaji wangapi? 11, kwa watoto 11. Mama yangu alikuwa mwalimu na babangu mwalimu. Akinunua nyama nusu kilo, just imagine nyama nusu kilo. Nyama nusu kilo. Hiyo nyama hiyo inakuwa vipande pale. Nagawana vipande. Uchukui nyama mpaka uambiwe unachukua nyama. Unaangalia nyama. Unacheka. Mama, nyama ngapi ngapi? Mbili mbili. Au tatu tatu. Tumsifu Yesu Kristo. Hasa hapo namuona mama. Mama tunamuona mama. Huyu mama huyu ametoka shuleni, amefika pale nyumbani. Nyama mbili mbili au tatu tatu. Hasa watoto 11 hao, wana kike wawili, wanaume 9. Wewe umpe mvulana nyama mbili. Wewe dogo pale nyama mbili utakubali wewe? Tunakula faster. Alafu tunasema nyama ya mama ya kwangu pia. Nashangaa. Yaani mama yuko comfortable tu. Chakula, nyama yetu, nyama yetu. Nachukua mama, kwetu, nachukua nyama ya mama pale. Nakaa. Mama anatuangalia tu anafurahi. Watoto wangu wanakula. Wamama uongo kweli jamani? Na huyo ndio mama mwenye wito, yuko tayari yeye watoto wambaue chakula watoto wale. Sasa vimama vya miaka 2000. Utapigwa kofi, pumba kofi. Toka. Wamama wa roho wa mama wa miaka 2000 hao jamani. Tumsifu Yesu Kristo. Najaribu kufafanua ni namna gani wazazi pia, wazazi wanaojitambua kwa namna moja au nyingine, wanakubali wenyewe wapate hasara, wenyewe wabauliwe chakula watoto wale. Wamama watu wazima ambao mna akili nzuri, mnafahamu malezi, nadhani mko namna hiyo. Uongo kweli? Huyu ndio mama mwenyewe. Ni nyumba chache sana ambazo mnaweza kununua sijui eti mko watoto 11 mkanunua nyama kilo 10. Kwanza hata akili huna, utanunua nyama kilo 10 watoto 10. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tunaitwa kujitoa sadaka. Hata wazazi wa baba wa zamani pia walikuwa na akili. Mbaba unaona analima kule vibarua, analima eka nzima, analima kibarua kutoka hapa mpaka kule. Analima kibarua, analima kibarua, analima kibarua. Unaona anapata shilingi 80,000 kwa eka moja. Anachukua hiyo hela yake hiyo, anaenda kupeleka. Zamani ada ilikuwa nani? Shule za private ilikuwa ni ada kubwa, ilikuwa ni 80,000, 90,000. Anaenda kulipa ada 80,000 yote. Yeye baba amevaa viraka, amevaa makatambuga. Huyo ndio baba. Huyo ndio nini? Ndio baba. Unamwona mwalimu wa watu kipindi kile anapokea mshahara. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naongea maisha ya wazazi wangu. Mama alikuwa anapokea mshahara shilingi 12,000 zamani hiyo. Mwalimu daraja ya 3A. 12,000. Ada ya watoto unakuta ni shilingi 8,000. Anatoa hela nzima hiyo, anaenda kulipa kule ada. Mzazi pia ukiwa unajitambua utajitoa kwa ajili ya watoto wako. Umenipata pendo? Najaribu kuangalia ni namna gani unaweza ukawa nawe perikane wala kujifunza kidogo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo utapata utakatifu kupitia pale pale unapofanya kazi. Yaani kupata utakatifu sio lazima uwe padri, sio lazima uwe sista. Unaweza kupata utakatifu kupitia kazi yako hiyo hiyo. Wapendwa katika Kristo, wito wetu ni mwendelezo wa wito wa Yesu Kristo. Tumeitwa kutumikia wengine. Katika somo la Injili tunaona huyu kuna kauli moja, kauli ngumu sana hapa. Anaongea huyu mtakatifu Yohane Mbatizaji pia anatufundisha sisi kuwatambulisha wengine vizuri.
Angalia, Yohane Mbatizaji anasema hivi, anasema tazama mwana kondoo wa Mungu. Elewa kwamba huyu anakuja kuchukua nafasi yake. Anasema tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama huyu ana akili, huyu mimi kwake si kitu, mimi kwake nikamchanga tu, huyu ndio mwenyewe. Na ndio huyu ambaye nimeona Roho wa Mungu ametua juu yake, sio ametua na kuondoka. Wewe angalia sana sana, angalia sana sana, mimi ndio naanza kuhubiri. Mnaangaliaga mechi za Simba na Yanga kwa masaa 3. Nimehubiri dakika 10 naanza kuangalia angalia sana. Wewe sasa anamtambulisha Yesu vizuri. Katika dunia ya leo hii, unajua kabisa kama mtu huyu amekuja hapa kuchukua nafasi yangu. Unasema yaani ungekuwa wewe ni Yohane Mbatizaji, unasema Yesu anayekuja huyu ni muoneni vitu. Mtata huyu, mgomvi. Yaani basi tu, mimi naenda basi, lakini kimsingi mtakuwa na shida sana. Ndio tunavyotambulishana leo hii. Tunaitwa kutambulisha wenzetu vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaitwa kutambulisha wenzetu vizuri kama Yohane Mbatizaji alivyofanya. Alimtambulisha Yesu vizuri. Hata kama kuja kwa Yesu kuna maana kwamba Yesu sasa ndio kimekunywa cheo, alimtambulisha vizuri. Ikumbuke kwamba tumekuwa mapadri kwa kuwa kuna watu walitutambulisha vizuri, wakasema askofu, huyu Ruoga bwana huyu, hebu mpe upadre kwanza, mpe upadre, atasaidia kanisa. Kweli eh? Hebu nivishe kofia kwanza. Wakavaisha kofia, chukua upadre huo, utapata upadre. Kuna watu walisema wewe bwana, wewe sister unakufaa wewe. Hebu mfungishe nadhiri huyu binti, atakuwa sister mzuri huyu. Kuna watu walikutambulisha, ndio maana umpata ajira. Tumsifu Yesu Kristo. Umetambulishwa vizuri kwa kuwa ndio maana umpata ajira. Basi ewe Mkristo Mkatoliki, usiwe chanzo cha vurugu katika ofisi yako, usiwe chanzo cha vurugu kazini kwako. Jitahidi kuwatambulisha wengine vizuri, watambulishe wengine vizuri, wajengee wenzako good image ofisini. Mtu umepata kazi, sio umekuwa kiongozi sehemu fulani, unaamua kumnyokea mwenzako, unamnyokea mwenzako, unamnyokea mwenzako. Wewe najua hapa kuna wengine mabosi, sijui nani nani, sijui ka officer, sijui nini, sijui sawa ni officer nini nini, sijui sawa ni sawa ni officer ndio. Lakini wewe officer ulioko hapa, officer ulioko hapa na unaonisikiliza, kama kazini kwako unafanya mishemishe, unafanya utaratibu wa kumfukuzisha kazi mwenzako, unafanya kosa kubwa sana. Haumkomoi huyu, unamkomoa pia mke wake, unakomoa pia watoto. Huyu mwenzako na usikute, unajua kwamba pengine anasomesha watoto kupitia anasomesha shule za Saint Gari la Njano. Tumsifu Yesu Kristo. Saint Gari la Njano safi. Kuna shule za aina mbili. Kuna shule za Saint Gari la Njano na Saint Kidumu na Mfagio. Saint Kidumu na Mfagio ndio hizi, unaenda shuleni na Kidumu na Mfagio. Makunguru shule ya msingi, sijui nini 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 nini, Saint Gari la Njano unasindikizwa mpaka pale nje, inafika gari la njano inakuchukua inakupeleka shuleni, unarudi baadaye. Hata huyo unayemfukuzisha kazi huyo mpendwa, usikute anasomesha watoto wake Saint Gari la Njano. Utakapomfukuza shule, itabidi ahame hizi shule hizi za Saint Gari la Njano, akahamie shule ya Saint Kidumu na Mfagio. Unamharibia mwenzako maisha. By the way, kazi yenyewe sio ya kwako hiyo. Kampuni sio yako, ni ya serikali. Jitambue wewe, kampuni sio yako, ya serikali. Wewe panakuuma wapi? Kampuni sio yako, ni ya kanisa. Panakuuma wapi? Kampuni sio yako, ni ya bosi. Panakuuma wapi? Unafukuza kazi mwenzako. Mwite, mwite, muonye, mwite, muonye, ongea naye vizuri, ongea naye kikubwa, ongea naye vizuri, muonye. Unapomfukuza kazi mwenzako, Sisi inasikitisha sana unapoona Mkatoliki amekabidhiwa taasisi, anaamua kuwanyokea Wakatoliki wote, anaamua kuwanyokea watu wote ambao wanafahamiana na maaskofu, anaamua kuwanyokea ili wafukuze kazi. Wewe una akili wewe? Wewe una akili? Kwa leo inatosha.